Habari mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Mr. Sakau Online. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata taarifa zetu za michezo kwa wakati sahihi. Naam, bwana, leo hii katika tetesi za usajili, bwana, leo hii tuna taarifa ya beki mmoja wa timu ya Coastal Union. Huyu si mwingine ni Lameck Lawi. Lameck Lawi bwana, katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ameonyesha kiwango cha hali ya juu mno kuliko watu ambavyo walivyokuwa wanadhani. Kwa kiwango ambacho alikionyesha kwenye msimu huu kumepelekea hadi timu kubwa za Kariakoo, hapa naizungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kuhitaji au kuonyesha nia ya kumtaka beki huyo wakati wa timu ya Coastal Union. Young Africans tayari walishapeleka ofa kwa ajili ya kuhitaji saini ya Lameck Lawi, lakini pia Simba walipeleka ofa kwa ajili ya kumhitaji pia Lameck Lawi. Kwa asilimia kubwa Young Africans walikuwa na nafasi kubwa ya kumpata Lameck Lawi kwa sababu ya ofa ambao walioipeleka. Yanga walipeleka ofa kubwa zaidi kuliko ofa ambao wameipeleka Simba Sports Club kwa ajili ya kuitaka huduma ya Lameck Lawi. Baada ya makubaliano na klabu ya Young Africans, Young Africans ilimpa ahadi baada ya ligi kuisha basi aweze kwenda kusaini mkataba, kwa sababu kila kitu, kila mazungumzo ya awali yashapita na washakubaliana kwamba Engineer Hersi akisharudi kutoka Kongo basi ataweza kuja kumsaini au kumsainisha Lameck Lawi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Simba baada ya kusikia hizo tetesi na uwepo wa kocha wa Simba aliyechukua nafasi ya ukaimu kocha mkuu Juma Mgunda, amesababisha hadi Lameck Lawi kughairi au kubadilisha maamuzi na kuja kusaini katika kikosi cha Simba Sports Club. Juma Mgunda aliweza kunyanyua simu yake moja tu kuelekea katika uongozi wa timu ya Coastal Union pamoja na mchezaji mwenyewe huyo Lameck Lawi na kuweza kumshawishi hadi kugaili maamuzi yake ya kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hatimaye tayari ameshaingia au ameshasaini mkataba kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo basi Young Africans hawana budi kuangalia chaguo lingine kwa sababu tayari walikubaliana naye, lakini ilikuwa bado ni muda na siku tu Engineer Hersi atakapowasili nchini ili aweze kusaini katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini Juma Mgunda ameweza kufanya umafia mkubwa sana kuwapokonya tonge mkononi Young Africans baada ya kumpata beki mahususi, beki mzawa, beki mwenye uwezo mkubwa, beki ambaye anatumia miguu yote miwili, beki ambaye anaruka mipira ya juu kwa uhakika na kwa usahihi zaidi kuliko beki wowote mzawa. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21. Wasiomfahamu, kama mmefuatilia mechi iliyopita Young Africans dhidi ya Coastal Union, ni yule beki ambaye alipewa kadi nyekundu, aliyemvuta shati au jezi Azizi Stefan Ki na kuweza kupata kadi nyekundu. Yule ndo beki ambaye nayemzungumzia hapa, anaitwa Lameck Lawi. Hadi hivi sasa tayari Simba washamalizana naye na ashasaini mkataba. Kilichokuwepo ni kuweza tu kumaliza ratiba ya ligi na mashindano ambayo Coastal Union wanashiriki, then ataanza kujiunga rasmi na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya msimu ujao. Kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie usikivu mzuri.